Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu, mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale unapotutazama, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo, na kumbuka kipindi hiki kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Utakumbuka kwamba Shirika la Nyumba la Taifa katika nchi hii ya Tanzania ina takribani mikoa ya kishirika NHC 23. Mtwara ni mmojawapo. Na leo tumepiga hodi katika ofisi ya meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mtwara, Bwana Joseph John, kuja kuzungumza naye kuhusiana na shughuli mbalimbali zifanyazo wao hapa Mtwara. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Karibu sana katika kipindi chetu. Kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki, karibu ujiunge nasi wakati huu.
Sisi yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Joseph, karibu sana katika kipindi chetu, na natumai hii ni mara ya kwanza kushiriki nawe, mimi nawe katika kipindi hiki. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za hapa Mtwara?
Mtwara salama, Mtwara kuchele, karibu sana.
Aha, kuchele. Asante sana.
Na umekuja wakati mzuri kabisa.
Ete wakorosho
Huu ni msimu wetu wa korosho. Kwa hiyo sasa umekuja Mtwara ikiwa iko moto kabisa.
moto.
Karibu.
Shukrani. Dhima ya Shirika la Nyumba la Taifa ni kujenga na kuwezesha ujenzi wa nyumba bora za makazi na majengo mengine kwa ajili ya matumizi ya umma. Tuanzie hapa kwa upande wa Mtwara, hali ikoje?
Kwa upande wa Mtwara, shirika la nyumba limetekeleza dhima hiyo, na sisi Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo tumebahatika kwa maana ya kwamba mbali ya kuwa na yale majengo ya zamani, lakini pia tunayo majengo mapya. Kwa hiyo kwa kuwa na majengo mapya naweza kusema ni bahati, kwa sababu majengo mapya yanapunguza gharama mbalimbali za kusimamia majengo. Kwa hiyo kwa kuanzia naweza kusema kwamba kwa mkoa wa Mtwara tunao majengo 113. Tunao majengo 113. Katika hayo majengo 113, majengo 27 yako pale kwenye mradi wetu wa Affordable Masasi, Affordable Houses. Na katika hayo majengo tunazo nyumba za makazi 135 na tunazo nyumba za kuishi 144.
Majengo hayo yote ambayo umeyataja yanapelekea mkoa kukusanya kiasi gani kwa mwezi?
Majengo yote ambayo nimeyataja tunakusanya milioni 66 kwa mwezi. Lakini katika hiyo naweza nikasema kwamba kwa jengo letu lile ambalo nasema faida ya majengo mapya, jengo letu lile la Leo Commercial Complex peke yake linachangia 32% ya makusanyo hayo
Ya makusanyo.
peke yake. Kwa hiyo ndio maana nimesema kuna faida kubwa kwa majengo mapya.
Na katika mkoa wa Mtwara kwa jengo kubwa la biashara ni hilo tu la Raha Leo mliona nalo.
Kwa sisi shirika la nyumba, hilo ndio jengo letu kubwa la biashara. Sio jengo letu kubwa la biashara, jengo letu kubwa jipya la biashara.
Lakini nzuri na ni kweli kwa sababu tumelishuhudia na kama ambavyo tunaliona kupitia picha mbalimbali ambazo zinapita hivi sasa.
Au niongeze neno zuri. Jengo zuri, ni jengo la kisasa, lina huduma zote nzuri na wapangaji wake ni wa kisasa. Unaweza kuona pale kuna bankers wako pale, kuna taasisi kubwa kabisa serikali kama NHIF wako pale katika lile jengo. Kwa hiyo ni jengo ambalo limepangishwa kwa watu ambao wameendelea pia.
Tumelitembelea jengo hili na kuona jengo zima limekwisha jaa, na kama ambavyo umetueleza taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia wakiwepo watu binafsi na makampuni wameweza kupanga ndani ya jengo hilo, kwa hiyo limejaa full full.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Shirika lina mpango gani ikiwapo ninyi wa hapa Mtwara kuhakikisha sasa mnaweza kutumia fursa ya kuwekeza tena majengo mengine makubwa ya biashara ili kuweza kukidhi hitaji la wafanyabiashara katika mkoa huu?
Wakati tukitembelea eneo la leo umewahi kuona kuna kiwanja ambacho kiko wazi. Katika yale majengo ambayo tulijenga na kuyauza kwa wenzetu wa BOT na jengo letu la Leo Commercial Complex, katikati kuna kiwanja ambacho kiko wazi. Ni kiwanja kikubwa.
Ndio.
Kile kiwanja tulikuwa tumespare tukijua siku za mbeleni huko lazima kuna jambo linaweza kutokea. Kwa hiyo sasa hivi shirika kama anavyosema, nasikia Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba Mtwara sasa imefunguliwa kuwa kitovu cha uchumi upande wa kusini. Kwa Kwa na sisi kwetu hiyo ni advantage, tunachukua kama faida kwamba sasa inabidi tujiandae, kwa sababu sasa hivi kuna makampuni mbalimbali yameanza kuja, na niseme tu kwamba kwa msimu huu ambao sasa inaonekana hata zao la korosho wanatumia bandari ya Mtwara, kwa tumepata maombi mengi sana ya watu ambao wanaomba kwa ajili ya kupanga sehemu mbalimbali, wafanyabiashara kutoka sehemu mbalimbali Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo maana hiyo sasa tunaanza kufikiria haraka sana kwamba kuna umuhimu wa kuongeza jengo lingine pale katika kile kiwanja chetu, lakini sio hivyo tu, maana yake ni kwamba litakwenda kuongeza kipato.
Mm.
Sasa hivi kama nilivyosema, lile moja tu limekuja kuchangia karibia 26% ya collection yetu kwa mwezi.
Sawa sawa.
Sasa je, tukiongeza jengo lingine, kwa tutaondoka hapo kwenye milioni 6 6 ambazo tunapata sasa hivi.
Mm.
Utakapoenda ukirudi, Mungu akitujalia, unaweza kushangaa mkoa wa Mtwara unakusanya milioni 150.
Mm. Amina. Na hili linawezekana.
Linawezekana tukitia nia kwa pamoja na tukienda katika njia zetu ambazo shirika la nyumba tumejizoeza kwamba lazima tukiweka nia yetu inatimia.
Mm. Mm. Kama ulivyotuambia, Mheshimiwa Rais amesema Mtwara sasa imefunguka, na wewe umesema Mtwara imefunguka na wafanyabiashara wa korosho wapo wengi sana hapa. Tunayaona magara ambayo yapo katika eneo linaitwa la viwandani. Kwa sasa magara yale yanatumika kwa ajili ya nini?
Maghala yale kwa muda kama miaka miwili mitatu hapo nyuma yalikuwa hayatumiki kwa sababu yale maghala mara nyingi yanatumiwa na wafanyabiashara wa korosho.
Mm. Mm. Mm.
Maghala yale idadi yake yako 52 na unaweza kuona kama hali yake inaonekana kidogo sio nzuri, kwa sababu hata shirika la nyumba tulikuwa hatupati sababu ya kuyatengeneza maghala yale kwa sababu sasa yalikuwa hayatumiki.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuanzia mwaka huu napenda kujulisha ndugu yangu kwamba maghala yote yale kwanza yamepangishwa katika hali ile ile tumepangisha, na sasa shirika la nyumba tunaweza kuwa na sababu ya kuyakarabati yale maghala, kwa sababu huwezi kukarabati nyumba ukatengeneza nyumba ambayo haiwezi kuwa na mtu.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hivi tumepata wa maombi na maombi yamefurika, yaani maombi yamefurika, yamekuwa na lawama kwa sababu maghala yale sasa hayatoshi.
Mm. Mm. Hayatoshi.
Kwa hiyo ni mwaka tu wa kwanza ambao pia bado watu wanasikilizia kidogo kwamba hii kweli Mtwara kuchene ni kweli au tu ni maneno ya kusikia sikia.
Mm.
Lakini baada ya mwaka huu nafikiri kuanzia mwaka ujao itakuwa ni shida. Kwa hiyo sisi kama shirika la nyumba kwanza ni lazima tuboreshe yale maghala yetu.
Mm.
Tuboreshe yale maghala yetu kwa sababu kuna wakati hapo katikati kama nilivyosema tuliacha na kwa sababu ilikuwa hayana wapangaji.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu yana wapangaji sisi unazijua standard zetu.
Mm.
Sisi mpangaji wetu hawezi kukaa sehemu ya haieleweki eleweki, eh?
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo tutaboresha yale maghala na tayari tumeweka kwenye utaratibu.
Mm.
Tayari yanaandaliwa BOQs kwa ajili ya matengenezo, na zitakapokuwa tayari tutawasiliana na ndugu zetu wa makao makuu na tutazungumza nao.
Mm.
Baada ya hapo tutaanza utaratibu wa kurekebisha taratibu taratibu maghala na yatakaa vizuri.
Mm.
Kama wanavyokuambia kila wakati tutakapokuwa unakuja Mtwara utakuwa unaona tofauti. Kwa karibu tena wakati mwingine utaenda kutembea kule utaona kuna tofauti.
Asante sana. Tukitazama Mtwara kwa upande wa Shirika la Nyumba la Taifa, ndio ambayo ilipewa jukumu la kujenga hospitali ya kanda ya kusini eneo la Mikindani pale Mitengo, na ni hospitali kubwa ambayo hivi karibuni Mheshimiwa Rais amekwenda kuizindua.
That. Ndio.
Na pia tunaona hospitali ya Ligula, Shirika la Nyumba la lenyewe limepewa tena fursa ya kurekebisha hospitali hii kwa kuifanyia matengenezo kidogo. Unadhani kwa nini shirika limekuwa likipata tenda hizi kubwa kiasi hiki? Ukiangalia pia hata kule Dodoma na sehemu nyinginezo, lakini kwa Mtwara, tukiitazama Mtwara.
Ni kweli. Tayari kwanza tushajijengea jina.
Mm.
Kazi kubwa ambayo shirika la nyumba tumefanya pale Dodoma katika kujenga mji wa serikali, tumetengeneza jina.
Mm.
Lakini hata kabla ya hospitali hii ya kanda ambayo tumeijenga hapa Mtwara, shirika la nyumba pia limefanya kazi kubwa kujenga hospitali ya kanda nyingine iko pale mkoa wa Mara, Musoma.
Mm. Mm. Mm.
Inaitwa yes, ni kazi kubwa sana.
Kwangwa.
Jengo lile liliachwa toka miaka ya 70 huko lilikuwa limetelekezwa pale.
70.
Lakini shirika la nyumba tumeenda kulifufua lile jengo, sasa hivi ukiona nafikiri limehamishwa kutoka China kuletwa Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo imetujengea sifa, na wenzetu Wizara ya Afya baada ya kuona kazi hizo tunazozifanya walituamini moja kwa moja.
Mm.
Lakini niseme tu kwamba tumekuwa tukitimiza wajibu wetu.
Mm.
Kwanza tumekuwa tukizingatia viwango, tumekuwa tukizingatia wakati, lakini pia tumekuwa wabunifu katika kazi zetu, kwamba unahakikisha unafanya kitu ambacho kitaishi miaka mingi.
Mm.
Ukiangalia lile jengo la hospitali ya kanda pale lilipojengwa, ukiangalia view yake linatazama bahari. Mgonjwa ukiingia pale na malaria yako ambayo nani, Ukiangalia tu ile muonekano wa ile view tayari unapata nafuu.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama shirika la nyumba, kitu ambacho kinatupa nafasi ya kupata kazi nyingi za ujenzi ni kwa sababu hii vitu ambavyo tumejiwekea.
Mm.
Kwanza tunaweka standard kuhakikisha kwamba tunatimiza standard na matakwa ya mteja wetu.
Mm.
Pili, sisi wenyewe tunajiongeza kuhakikisha kwamba tunamshauri hata mteja wetu kwamba hapa bwana lazima ikae hivi, jengo ulisema litazame huku, sasa litazama hivi.
Mm. Mm.
Lakini pili, wakati tukisema kwamba mradi huu ni mwaka mmoja, ni mwaka mmoja, ili tuondoke tukafanye kazi nyingine.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio inatupa sifa, na ndio maana unaona sasa tunaendelea kupata kazi nyingi kutoka Wizara ya Afya, na pia tunawashukuru wanatuamini.
Mm. Mm. Tukiangalia hayo pia pamoja na fursa ambazo shirika limezipata katika mkoa huu wa Mtwara, hebu tugeukie kwa upande wa madeni. Hali ikoje kwa hapa Mtwara? Kwa sababu utakumbuka kwamba shirika limekuwa likidai zaidi ya bilioni, sasa zimekwisha pungua, ilikuwa 28, zikajitahidi walau zikakusanyika 3, sasa zimebaki 25 na zenyewe tayari zimekwisha pungua na zinaendelea kupungua. Kwa upande wa Mtwara, hali ya malimbikizo ya kodi ikoje?
Upande wa Mtwara tumejitahidi, na niseme tu kwamba pia tumejiwekea malengo yetu, mbali ya malengo ambayo yamewekwa na shirika kwa ujumla.
Mm. Mm.
Sisi kama Mtwara tumejiwekea malengo yetu, na tumeweka malengo katika wapangaji ambao wanatumia nyumba zetu, lakini pia kuna wapangaji ambao kwa wanaishi kwenye nyumba zetu wametoka na walituachia madeni.
Mm.
Na watu wanaondoka kwa sababu tu wameshindwa kulipa kodi na wanakuwa kama wamekimbia, wanakimbia deni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa na wao tumeweka mkakati wa kuweza kukusanya hiyo. Kwa hiyo ukija kwenye upande wa wapangaji wetu wa kawaida, sasa hivi tuna malimbikizo yanafikia milioni 26 mpaka hivi tunavyozungumza.
Yes. Mm.
Lakini niseme kwa mfano kwa mwezi Agosti tulikusanya asilimia 233.
Wow.
Mwezi Septemba tumekusanya asilimia 165.
Mm. Mm.
Na mwezi huu tutafanya hivyo.
Mm.
Sasa unapoona kwamba tunakuwa zaidi ya asilimia 100, maana yake ni nini?
Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba malimbikizo yanazidi kupungua.
Mm.
Kwa sababu tukisema tukusanya asilimia 100, ina maana ni ile kodi yetu ya mwezi tumekusanya yote.
Ndio.
Lakini kwa sababu kuna malimbikizo, ndio maana unaona tunaenda kidogo asilimia 100 na asilimia 100 na, maana yake tunapunguza. Siku ukiona shirika la nyumba mkoa wa Mtwara tunakusanya milioni 100, na nafikiri mpaka Desemba tunakusanya milioni 100, kwa maana ya kwamba kiasi tunachobili hicho hicho ndio tutakuwa tunakusanya.
Mm. Oho. Lakini sanjari na hili, inaonekana mko na mikakati mizuri ambayo inawasaidia ninyi hapa Mtwara kuweza kuhakikisha sasa haya malimbikizo ya kodi yanakwenda kuisha kabisa na hayazalishwi mengine kama ambavyo kusudio la shirika kwa sasa. Tupe hiyo mikakati ambayo mko nayo, na sisi wengine kutoka mikoa mingine tunaweza tukajifunza kupitia kwenu, na wote lengo letu likiwa moja, kukamilisha haya malimbikizo.
Mkakati wa kwanza ambao sisi tunaofanya mkoani hapa, tumeamua kumfanya mpangaji kuwa rafiki yetu.
Mm. Kivipi?
Kwa maana ya kwamba sisi na tukishakuwa rafiki na maana tunazungumza.
Mm.
Kwa hiyo tunachokifanya kwa mpangaji yoyote ambaye tunaona analegalega kulipa kodi, cha kwanza sisi tunamuita, tunazungumza naye.
Mm.
Tunapenda kujua pia changamoto ya mpangaji kwamba kwa nini mwezi uliopita hukuweza kulipa kodi, na kuweza kumshauri namna gani aweze kufanya ili aweze kulipa kodi yake kwa wakati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza tulichofanya ni hicho, kuhakikisha kwamba kila mpangaji anakuwa ni rafiki yetu, asione kama sisi shirika la nyumba ni kituo cha polisi, hapana.
Mm.
Lakini ya pili ambayo tumeweza kufanya, tumeweka mkakati mzuri kwa wapangaji.
Mm.
Wapo wapangaji ambao unaweza kujaribu kuwaleta karibu, haiwezekani. Kwa hiyo wale na wenyewe tumewekea mkakati wao.
Mm.
Mkakati wa kwanza ni kwamba tumekuwa tukijitahidi kwa mpangaji yoyote ambaye hatolipa kodi katika kipindi cha miezi miwili atapewa notice.
Mm. Mm.
Atapewa notice, na notice tukishampa tutamjulisha notice tumekupa. Na bahati nzuri sana wapangaji wengi ambao tunawapa notice wanalipa, kwa sababu hapo katikati ilikuwa ni kwamba mtu anaona notice anasema bwana mimi watanipa notice ni kawaida yao, lakini sisi tumesema hapana, kwa sababu tayari kuna wapangaji ambao hawakuweza kutii, tuliwapeleka kwa dalali, na ukishafika kwa dalali ni asilimia 95 kwamba lazima utolewe kwenye nyumba.
Wanalipa. Mm. Mm.
Sababu mwingine anasema hata ukinipeleka kwa dalali nitalipa, kwa sababu sasa umetufikisha sehemu ambayo tumeshindwana.
Yeah. Mm. Mm.
Yaani inapokuwa sisi uhusiano wetu tumeshindwana sisi na wewe mpaka atokee mtu wa tatu, ina maana uhusiano wetu hapo utalegalega kila siku.
Una wito wote kwa watazamaji wetu wanaotuangalia?
Wito mimi niseme tu, mbali ya kwamba watazamaji wanatutazama nchi nzima, lakini mimi nataka nizungumzie kwa ndugu zangu wa Mtwara, kwamba sisi tuko kwa ajili ya kutoa huduma.
Mtwara.
Huduma yetu Shirika la Nyumba inajulikana ni huduma ya nyumba, huduma ya malazi, huduma ya majengo ya biashara. Nyumba yetu, ofisi yetu iko barabara ya TANROADS, barabara kubwa kabisa inayoelekea bandarini, ipo karibu na jengo la ofisi za TANESCO. Unapokuwa na jambo lolote linahusiana na Shirika la Nyumba, sisi tunakukaribisha sana ofisini. Tuko hapa kwa ajili ya kukupokea na kukuhudumia vizuri, na tunarudia tena kusema vizuri. Na kama unahitaji taarifa zozote kuhusu Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mtwara, basi fika ofisini kwetu uweze kuuliza na utapatiwa majibu ambayo yatakuwezesha kujua mahitaji yako kama yanatekelezeka, utapata huduma hiyo. Lakini pia niseme pia kwamba nawashukuru sana wapangaji wetu ambao wanatii na kulipa kodi kwa wakati, na tunaomba tuendelee kufanya hivyo hivyo, na kama kuna changamoto bado, kama tulivyosema, sisi ni marafiki, basi tunaonana, tunazungumza na tunatatua tatizo hilo pamoja.
Anaitwa Joseph John almaarufu kwa jina la JJ, ndiye meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mtwara tuliyezungumza naye katika kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Umemsikiliza kupitia kipindi hiki akielezea fursa ambazo shirika limezipata za ujenzi wa majengo makubwa, hacha ya biashara ama nyumba za makazi, lakini hospitali ya kanda ya kusini na ile ya Ligula. Hili linatupa nafasi sisi kuelekea sasa ofisi ya mkuu wa wilaya Mtwara ili akatuelezee namna ambavyo shirika limeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuleta mabadiliko katika mkoa huu wa Mtwara. Endelea kuwa nasi kipindi Maisha ni Nyumba. JJ, kwa sasa shukrani.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu mara baada ya kumsikiliza meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Mtwara Bwana Joseph John. Hodi mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mtwara, Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda. Tumefika hapa tuweze kuzungumza naye mawili matatu kutokana na fursa mbalimbali ambazo shirika limewekeza katika mkoa huu wa Mtwara. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Kwanza niwashukuru sana Shirika la Nyumba, karibuni sana Mtwara.
Asante sana.
Kweli tunawapongeza sana kwa namna ambavyo mnaendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, na sisi Mtwara tunasema Mtwara imefunguka, na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba ameifungua Mtwara na Mtwara kuwa kitovu cha biashara, kituo cha biashara kusini. Manake tayari nyinyi Shirika la Nyumba mmeanza kutembea na kauli ya Mheshimiwa Rais, na yale yalikuwa ni maelekezo, na sisi kama mkoa tukawa tumeshaanza kuyachakata pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba sasa tumekubaliana kufanya mkoa wa Mtwara kuwa kituo cha biashara kusini.
Shirika la Nyumba kwa sasa liko katika hatua ya kuhakikisha wapangaji walioko ndani ya nyumba lakini na wale waliotoka wanalipa kodi kwa wakati bila kuongeza malimbikizo. Na hili utakubaliana nami kwa sababu kodi hizo ambazo wao wanapaswa kulipa ndizo ambazo zinaweza zikajenga majengo sehemu nyingine na kujenga nyumba sehemu nyingine, na wananchi wengi zaidi wakaweza kunufaika na miradi inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Naomba utoe wito kwa watazamaji wetu katika swala zima la kuhakikisha wanalipa kodi kwa wakati na wasiongeze malimbikizo.
Mimi niseme tu ndugu zangu, kama msimamizi mkuu wa shughuli za serikali kwenye wilaya hii, kwenye wilaya yetu hii ya Mtwara, si busara sana. Tunafahamu serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba Watanzania tunakuwa na makazi bora na salama, lakini pia pamoja na uwekezaji huo tunapaswa sisi kama beneficiaries, sisi kama wanufaika, basi kuendelea na niseme zile kodi wala si kwamba ni kubwa, zile gharama za uendeshaji. Maanake shirika la nyumba ikichukua zile gharama, zikichukua zile zikikusanya zile kodi au zile tozo ambazo watumiaji wa zile nyumba wanafanya, ndio zinakwenda kuongeza makazi mengine. Tunavyoona kwa sasa tunahitaji makazi, tunahitaji nyumba nyingi, lakini pia shirika la nyumba linapaswa kuendelea kusimamia sheria, kanuni na utaratibu. Yule ambaye hataki kufuata utaratibu basi aondolewe, na ndivyo Mheshimiwa Rais anasema. Tunakusanya kodi tujenge nyumba nyingine.
Yeah.
Kwa mfano hata hapa Mtwara tunahitaji tu shirika nyumba lilete miradi ili basi watumishi na kwa kauli mbiu hii ambayo tumeanza ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tunaifungua Mtwara kuwa kitovu cha biashara kusini. Maanake kuna watu wengi watakuja.
Yes.
Wanahitaji makazi ambayo ni standard, na tunafahamu hadhi ya nyumba za shirika la nyumba ni kwa kweli kila mtu anatamani kukaa kwenye zile nyumba. Naona ukiangalia mikoa mbalimbali ambako nyumba zimejengwa, Ukiangalia ile Morocco Square, kwa kweli unaiona unatamani kama kila mkoa ingeenda.
Mm.
Hata sisi tunatamani uwekezaji kama ule ungekuja.
Yeah.
Ukija hapa utaleta malls.
Mm.
Hapa sasa tuna wageni wengi wa nje wanaokuja kwa ajili ya shughuli za gesi, shughuli za korosho, lakini mnafahamu Mtwara ndio kitovu cha mazao mbegu karibia yote. Ufuta unatoka huku, korosho inatoka huku, mbaazi inatoka huku, choroko inatoka huku. Kwa maana yake ni nini? Maana yake tunao wageni wengi wanaokuja, inaenda hasa wageni wa nje. Wanahitaji, wamezoea kupata masupermarket makubwa, kupata zile executive residentials ambazo nyinyi mnafanya.
Mm.
Kwa wito wangu mimi kwa shirika la nyumba, na mnifikishie salamu hizi kwa mkurugenzi mkuu kakaangu Hamadi.
Mm. Mm.
Tunatamani uwekezaji ambao mmefanya kwenye maeneo mengine na kuendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kufungua mkoa wa Mtwara na kufanya kuwa kitovu cha biashara au kituo cha biashara kwa ukanda huu wa kusini, mje muwekeze. Tunahitaji majengo ya biashara, tunahitaji makumbi ya sinema. Wageni hapa ikifika jioni zaidi ya kwenda beach hawana sehemu nyingine ya kwenda. Mkija mkawekeza, na nyinyi ndio giants uwekezaji. Wengine wanafuata ninyi.
Mm.
Kwa nyinyi mkija mkawekeza, basi mtakuwa mmeufungua mkoa wetu wa Mtwara, na sisi tuhakikishie kama viongozi wenzenu na watendaji wenzenu wa serikali, tutawapa mashirikiano makubwa ambayo ninyi mmekuwa mkiyatoa kwetu muda wote, kama ambavyo hivi mmekuja kutembelea na kuona fursa mbalimbali. Najua pamoja na ugeni huu kuja ndani ya mkoa wetu wa Mtwara, najua mtaondoka mmeshaona, mmesha spot some of the baadhi ya fursa ambazo zipo.
Mm.
Tunazo bichi nzuri, tunazo fukwe nzuri, mnaweza mkaja mkawekeza majengo ya hoteli, mkawekeza majengo ya malls. Mkoa wa Mtwara si ule, si Mtwara ya sasa, si ile Mtwara ya zamani.
Shukrani sana Mheshimiwa Mwanahamisi Mkunda kwa muda wako kuweza kuzungumza nasi kupitia kipindi hiki Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Ni mkuu wa wilaya ya Mtwara, tunamshukuru sana na kwa yale yote ambayo ameyapendekeza, basi atakwenda kufanyiwa kazi kama ilivyo ada ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Asante sana.
Sisi daima tunajenga taifa letu. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi hiki. Kipindi kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, kinakujia kutoka mkoa wa Mtwara.
Mimi Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, naangalia kipindi cha Shirika la Nyumba cha Maisha ni Nyumba.
Naam, mtazamaji, basi baada ya kusikia kuhusiana na utekelezaji wa ujenzi wa hospitali kubwa hii ya kanda ya kusini hapa Mtwara, nakumbuka meneja alizungumzia kuhusiana pia na ujenzi wa jengo lingine katika hospitali ya rufaa mkoa wa Mtwara. Tumefika hapa ndipo utekelezaji wa ujenzi unapoendelea, na tumekutana na mhandisi ambaye anahusika na utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili. Habari za kazi?
Safi.
Hebu tuambie jina lako na kisha utueleze lao kwa historia kafupi kwa utekelezaji wa mradi huu.
Kwa majina naitwa Saguda Kidana, ni mkadiriaji majenzi, lakini pia nipo kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa hospitali hii ambapo tunatekeleza ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje kwa maana ya outpatient department. Ujenzi huu ulianza tarehe 25 mwezi wa 4 2022 na tulitarajia tumalize ndani ya muda wa miezi mitano kwa maana ya tarehe 25 mwezi wa 9. Lakini kulingana na changamoto hatukuweza kufikia malengo na mshtiri akawa ametuongeza muda. Na kwa hatua tuliyofikia almost 90% ya utekelezaji wa ujenzi huu, ambapo tayari tumeshaweka milango, sakafu na baadhi ya sehemu ambazo zinahitaji kufunga services kama umeme tushafunga na sanitaries pamoja na sehemu za maabara ambazo tayari tushaweka epoxy. Kwa hiyo 90% na asilimia iliyobaki ni sehemu za sanitaries ambazo bado zinasubiri umaliziaji. Na ujenzi huu ulikuwa ni wa hatua, kwa maana ya hatua ya kwanza ambayo hii tushaitekeleza, lakini pia kutakuwa na hatua ya pili endapo mkataba utasainiwa na kuweza kupitishwa, then kazi zitaweza kuendelea.
Hiyo hatua pili unaoizungumzia mnakwenda kutekeleza kitu gani?
Hiyo hatua ya pili ni kwa maana ya jengo la juu first floor ambalo litakuwa na vyumba vya madaktari pamoja na utawala.
Katika hii awamu ya kwanza utekelezaji wa mradi huu, ni vitu gani ambavyo vipo kwenye eneo hili mlivyotekeleza kwa sasa?
Kwa sasa ni ujenzi wa jengo la chini kwa maana ya ground floor, ambapo kama unavyojionea tushafanya finishing kwa maana ya sehemu hizi za floor tushatekeleza, ujenzi wa kuta hizo pamoja na rangi zake tushatekeleza, lakini pia milango tushaweka kama unavyojionea ndani ya jengo hili. Na upande wa umeme tayari tushafanya wiring kila kitu na kuanza kuweka taa kama unavyojionea tumeshazifunga, na baadhi ya maeneo kama reception taa zake zipo kwa ajili ya kufunga.
Unaizungumziaje fursa uliopewa wewe na Shirika la Nyumba la Taifa, kwa sababu tukikuangalia ni kijana mdogo, lakini unasimamia utekelezaji wa mradi huu mkubwa namna hii?
Kwa upande wangu nimefurahi kwa shirika la nyumba nimeanza nalo muda mwaka wa 3 sasa. Kwa upande wangu nimenufaika kwa maana ya kwamba kujiinua kiuchumi, lakini pia si mimi peke yangu, hata watu ambao nawasaidia, manake ni kupitia kazi hii ambayo nimepewa na shirika la nyumba. Kwa hiyo nashukuru sana kwa upande wangu hivyo na timu nzima ambayo tuko nayo hapa kwa ajili ya utekelezaji huu.
Mtazamaji, ni mhandisi anayesimamia utekelezaji wa mradi wa jengo jipya la wagonjwa wa nje la hospitali ya rufaa hapa Mtwara. Ni moja kati ya majengo yanayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mkoa huu wa Mtwara, ikiwemo kanda ya kusini kwa upande wa hospitali, lakini ikiwemo kanda ya kusini na sasa ni hii hospitali ya rufaa.
Mimi Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Iringa, naangalia kipindi cha Shirika la Nyumba cha Maisha ni Nyumba.
Na mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na kumbuka kipindi hiki kwa siku hii ya leo kinakujia kutoka katika mkoa wa Mtwara. Baada ya kuangalia shughuli mbalimbali zifanywazo na shirika katika mkoa huu na fursa zilizokuwepo ndani ya mkoa wa Mtwara na namna ambavyo shirika limeweza kuzitumia. Muda huu basi tunazungumza na mkurugenzi wa hospitali kanda ya kusini ambayo jengo hili limejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Yeye atakwenda kutuelezea namna ambavyo fursa iliyotolewa kwa shirika kujenga jengo hili, yeye kama daktari na yeye kama mkurugenzi, imeleta tija gani kwao. Lakini kwa kuanza, ungejitambulisha jina lako kwa faida ya watazamaji wetu waweze kukufahamu wewe ni nani, na kisha basi walau utupe historia kwanza kidogo, hapa mlianza lini na vitu kama hivyo.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, dada Domina.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Herbert Masigati, ni mkurugenzi wa hospitali yetu ya kanda ya Kusini Mtwara. Hospitali hii ina muda wa miaka 2 kama ulivyosema hapo awali, imejengwa na shirika letu la Nyumba. Shirika la Nyumba lilipewa tenda mwaka 2019 kujenga hii kwa muda wa mwaka mmoja, na shirika limejitahidi, limejenga kwa muda mfupi, lakini kwa ufanisi mkubwa sana. Mpaka kufikia 2021 hospitali ilikuwa imeshakuwa tayari, yani kwa maana ya majengo yalikuwa tayari kwa ajili ya matumizi.
Unazungumzia kwamba shirika limejenga kwa ufanisi mkubwa sana na viwango vikubwa. Labda ungelidadavua hili ili tuweze kufahamu viwango na ufanisi unaozungumzia katika hatua ya hospitali kubwa ya kanda kama hii.
Nakushukuru sana. Ninaposema ufanisi, kwa maana ya kwamba vile viwango ambavyo mteja ambaye ni sisi tuliweza kuwaomba shirika waweze kutujengea viliweza kufikia kwa asilimia takriban 100. Maana kwamba ukamilifu wa mawodi, ukamilifu wa maeneo ya theater, kwa sababu hili jengo ni jengo ambalo linahusisha idara zote ambazo ziko ndani ya hospitali, kuanzia eneo la mapokezi ambapo kuna emergency, eneo la kulaza wagonjwa, eneo la theater, maeneo ya kufanyia mazoezi, maeneo ya vipimo mbalimbali ambapo kuna eneo la radiolojia, eneo la maabara na wodi ambapo kuna wodi za VIP na wodi za kawaida. Hizo zote zimejengwa katika viwango bora sana. Nafikiri wanaona tu wananchi wetu au wananchi wa Tanzania wanajaribu kuona ni kwa namna gani jengo limejengwa kwa umadhubuti mkubwa, finishing ambayo ni classic kabisa. Sasa sijui ni Kiswahili hicho, lakini kimsingi ni ya hali ya juu.
Ya hali ya juu ni sawa.
Naam.
Daktari, pamoja na hayo, hivi unadhani kwa nini shirika ndio lilipewa nafasi ya kujenga jengo hili?
Na mimi nafikiri kwa sababu hii nani shirika lilifanya competition, wanasema competitive tendering.
Na tunalijua Shirika la Nyumba lina uzoefu wa miaka mingi sana, nadhani sio chini ya miaka 20.
Sawa.
Wana uzoefu ni zaidi ya miaka 20, na wameshajenga majengo ya aina mbalimbali hapa nchini, na majengo yote hayo yamekuwa katika ubora wa hali ya juu, lakini kwa gharama ambayo ni nafuu.
Zaidi tena.
Kwa hiyo mpaka shirika linakuja kupewa mradi huu, maanake ni kwamba tulijiridhisha kwamba lina uwezo wa kujenga kwa muda mfupi, lakini katika viwango ambavyo vinatarajiwa, na hicho ndicho kimetokea. Tulitegemea jinsi ambavyo linaonekana kwenye mchoro mpaka sasa hivi tunalotumia lina miaka 2, lakini ukiliangalia hili jengo ni kana kwamba limekamilika sasa hivi. Tumeshakuwa tunalitumia kwa zaidi ya 50% sasa hivi. Ndio.
Natumai unapata wageni mbalimbali wanaofika ofisini kwako na wanajionea uzuri wa jengo hili. Hivi kweli wanaamini limejengwa na Watanzania, tena vijana tu wadogo kutoka NHC, ama wanakuwa wanazungumza yapi kuhusiana na muonekano wa jengo hili pindi wanapofika mahali hapa?
Kwa kweli, Mheshimiwa mtangazaji, mimi niseme tu sio Watanzania ambao wanafika, tunawapokea wageni wa aina mbalimbali. Unajua huku Mtwara ni eneo ambalo tuko jirani sana na Mikindani, kama kilomita 2 tu, ambapo pia tunapata wageni wa kutoka nje na wengi wanakuwa ni Wajerumani.
Sawa sawa.
Wanavyokuja hapa wanashangaa sana, wanasema jengo kama hili, yani walitazamia labda liwe linaeleza Dar es Salaam au labda Dodoma. Kuliona jengo hili liko Mtwara ni kivutio kikubwa sana cha utalii, na wanashangaa, wanasema kumbe kweli Watanzania wana uwezo wa kujenga jengo lenye madhubuti na uzuri wa namna hii. Kwa kweli kongole kwenu, mnajitahidi sana.
Asante sana, tunashukuru katika hilo.
Naam.
Naam, mtazamaji, huyu alikuwa ni Daktari Albert Masigati ambaye ni mkurugenzi wa hospitali kanda ya Kusini iliyoko eneo la Mitengo hapa Mtwara, na tumekuja hapa kwa sababu Shirika la Nyumba la Taifa ndilo ambalo lishiriki katika ujenzi ama utekelezaji wa hospitali hii, na kama ambavyo ametueleza mwenyewe namna wanavyojivunia na kufurahia mandhari nzuri ilivyobuniwa na ujenzi ulivyofanyika kuleta hata ile furaha na faraja kwa wagonjwa pindi wanapofika mahali hapa. Kipindi Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo tunaishia hapa. Tunakushukuru wewe mtazamaji kwa pamoja nasi, tukutane nawe juma lijalo. Kipindi hiki leo hii kimekujia kutoka mkoani Mtwara. Shukrani kwa meneja Joseph John, shukrani pia kwa muhandisi, bila kumsahau mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mimi naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa, kwa niaba ya wenzangu tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, alamsiki.
Yetu ni bora kwa makazi.